Una bahati, umeona kipindi hiki. Kipindi hiki ni mtaa umetulia sana. Yaani sana. Unajua zamani kulikuwa na vurugu vurugu fulani. Kabla hujahamia hapa. Tatizo umehamia kipindi fulani hivi, mambo yametulia. Walikujaga wale wanaita askari gani sijui wale wakaungana na ulinzi shirikishi wa hapa. Basi wakasafisha hao masela wote.
Du.
He, wewe ilikuwa ukae nje kama hivi. Ukae nje kama hivi.
We.
Oh.
Vibaka walikuwa wengi?
Afu nafikiri vibaka walikuwa wengi basi.
Mm.
Ah, walikuwa wachache, sema kulikuwa na huyo mmoja wa kuitwa Gegedu huyo. Huyo ndo akiamua sasa watu mlale saa 6 mnalala saa 6.
Du.
Mfungue maduka, mnafungua, mfunge mfunge.
Unafungua.
Yaani anaweza akakupa 200 akakutuma unga kilo.
Du.
Eh, na usipomletea inakuwa ugomvi, anakutuma unga na mboga.
Ana hatari. Ndio.
Yaani vyote inabidi umletee. Sema nashukuru sasa hivi mambo yameenda sawa. Kama unavyoona mtaa umetulia. Yaani mpaka siku nakuona wewe unahamia huku sasa.
Mm.
Nikasema mwanadada mzuri. Yaani ingekuwa kipindi kile, usingetoboa.
Du.
Usingetoboa kabisa.
No.
Na uzuri wewe sio mtu wa kukaa mtaani. Hata hivyo mambo mengine angekuwa anakupita.
Ubize mwingi.
Ubize mwingi wewe ukitoka asubuhi.
Unajua tena kazini kwetu toka asubuhi kurudi usiku.
Ya. Ah.
Saa nyingine mtu unakaa masaa 24 kazini.
Kwa hiyo unataka kuniambia ofu ndo inakuwaga kama hivi siku moja moja?
Eh.
Mm.
Kama hivi ofu yenyewe ofu basi.
Mm. Yeah.
Hapa saa 12 naenda kazini.
We, kumbe.
Eh, naenda kusafiri na ndege ya saa 6 usiku.
Basi mi nikajua labda hii siku nzima utakuwepo tu.
Eh, hapana, saa 6 usiku natakiwa niondoke.
Ah.
Mm.
Ah. Sawa bwana.
Mambo mengine.
Mambo mengine mi namshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Lakini je, sio mjanja mjanja ujue wewe.
Ujanja nini sasa bwana?
Mjanja mjanja, niambie umenipendea nini?
Naam?
Niambie umenipendea nini?
Ah, Nandela bwana.
Wewe niambie.
Ah.
Nina shauku kweli.
Ah. Eh. Ah. Sasa si unajiona ulivyo bwana. Ah, unajiona kabisa ulivyo.
Mi nipoje?
Mm. Eh?
Nipoje?
Kwa yaani wewe ukisema hivi ulivyo wewe hujijui.
Ah, mi sijijui. Mtu anajijua mpaka aambiwe ndo anajijua.
Nandela bwana. Kwa upo serious unataka kujua nimekupendea nini?
Eh.
Haya, au tuyaache tu hayo mambo bwana na wewe.
Mm.
Mm.
Kwa nini tuyaache wakati mimi nimekuuliza nataka kujua, nina shauku.
Eh.
Mm. Hapa masikio yangu nimeyafungua vibaya mno kukusikiliza.
Ah, upendo ni upendo tu. Unajua?
Mm.
Eh. Upendo ni upendo. Mm.
Kweli upendo ni upendo, lakini mimi ninahisi kuna kitu umenipendea.
Eh.
Kama sio jicho, mdomo, kama sio mdomo, pua.
Ah. So hicho. Ah, we so hicho, so hicho.
Sio hicho. Sawa basi una cha kwako, kumbe unacho.
Eh, ah, so hicho.
Ah, sasa ngoja nikae vizuri kusubiria.
Mm.
Haya, sasa niambie. Kama sio jicho, sio pua, sio mdomo, kitu gani?
Kwa nikwambie.
Niambie.
Ah. Kweli?
Eh, kweli.
Ah, unataka kujua?
Mm.
Haya bwana, mi bwana, uzuri wanasemaga msema ukweli kipenzi cha Mungu, hivi ndio hivyo eh? Ehe. Mi ngoja tu nikwambie.
Mm.
Binafsi ni nilichokupendea bwana, ukiachana na vyote, wewe kwanza unajituma. Umeona eh? Sababu nikakaa nikapiga windo akili yangu, nikaangalia, nikaona wanawake wengi wa mtaani hapa wapo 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 kivipi?
Mm.
Yaani ni makapuku.
Oh.
Umeona? Ehe.
Makapuku ukiwa unamaanisha?
Yaani ni wanawake ambao wao tu wanashinda na vijora vyao masaa 24 na nini. Alafu wewe mi nilichokupendea haswa
Mhm.
kazi yako. Yaani kwanza una kazi, alafu kazi yenyewe sio ya kitoto. Yaani kazi ambayo wewe inaweza kakulisha miaka na miaka, na si unaona kama hivi Mtu unakaa unaenda kazini, kuna muda unaniacha mi kwako pale. Au kama hivi ndo nipo kwangu unaniacha hapa kidogo na unanipa vijisenti viwili vitatu. Unakaa unanijazia vitu ndani. Umeona? Yaani wewe nimekupendea kwa sababu wewe una kazi. Yaani afu wewe uliilinja kama wanawake wengine. Unaweza ukawa na mwanamke rafiki yangu huku mtaani, mwanamke ni ana njaa vibaya mno. Yaani yupo yupo tu. Kwa hiyo mimi nikakuangalia na wembamba na nini na kila kitu, lakini nikasema huyu binti ana kazi. Na kama ana kazi ni ana hela. Kwa kama ana hela lazima huyu tuwe tunafanyaje? Tuwe tunasaidiana, especially umeona kama hivyo unavyonisaidia mimi. Unaniachia vijisenti viwili vitatu vizawadi.
Kwa hiyo Jose, umenipendea mimi kazi. Haujanipenda mimi ila umependa kazi yangu, si ndio?
Ah, wewe mimi nakupendea kazi wewe. Ah, sasa kuna mtu anampenda mwanamke ambaye yupo yupo tu. Siku hizi hakuna. Yaani mwanamke wewe upo tu kwamba yani wewe ndo kazi una kujishughulisha utaki, afu unakutana hata kipaji nacho hana, hata cha kusuka mtu hana. Sasa bora wewe kazi unayo.
Kwa hiyo umenipendea kazi.
Eh, Eh?
Haujanipenda mimi. Haujanipenda mimi, umependa kazi yangu.
Yaani kama wewe ungekuwa yani wewe umeona wewe jinsi ulivyo, ungekuwa hivyo hivyo hauna kazi. Ah, mimi nisingekupenda. Ila kama una kazi, yeye inakuangalau. Unaona? Kwamba yani wewe unanisaidia na nini? Ipo siku na mimi nakusaidia. Yaani tunakuwa watu ambao tunasaidiana. Sasa mimi siwezi eti mimi nikawa hela sina, mwanamke wangu naye hela hana. Kwa hiyo tunakuwa kapo fulani hivi ambayo haina hela.
Kwa hiyo
Unaweza ukakanyaga nyanya mkafungwa wote.
Kwa hiyo Jose, wewe unapenda kulelewa, si ndio?
Kulelewa.
Unapenda kulelewa, unapenda kujishughulisha.
Ah, mimi najishughulisha.
Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha.
Sababu tangu tumefahamiana sijawahi kuona kuniambia unaenda kazini.
Sasa mimi si Mission Town.
Na unachokiongea hapo kwamba umependa kazi yangu ina maana yani inadhihirisha kwamba wewe unapenda maisha hayo. Ganda la ndizi kuteleza.
Ah, yani wewe mimi hujanielewa. Mimi ujue nimekupenda wewe na kazi yako. Yaani kazi yako ndo muhimu.
Mimi sio muhimu.
Kwa sababu najua kabisa wewe.
Kazi yangu ni muhimu kwa sababu inakununulia nguo, chakula, kama vile simu nimekununulia.
Umeona hivyo? Sasa uwezo ukawa na mwanamke ambaye yupo yupo tu.
Sawa, sasa.
Hana mishe yoyote.
Sasa fanya hivi. Ndivyokununulia. Just a gift.
Ndio.
Sawa eh? Alafu kwanza leo usinijue.
Ah.
Nikisema usinifahamu nakosea, usinijue tangu leo.
Andela. Umemind eh?